Twendeni tukawe mashahidi wa Kristo. Tuwe mashahidi pia wa ukweli, kuongea ukweli. Yule anayeongea uongo ni shahidi wa Kristo? Mtu mmoja alisema heri kusulubishwa kwa ajili ya ukweli kuliko kusulubisha ukweli. Alisema kijana, heri usulubishwe kwa ajili ya kusema kuliko kusulubisha ukweli.
Sema tupone baba.
Vijana waongo waongo sio mashahidi wa Kristo. Wanaodanganya wenzao, wanaowapa wenzao ujauzito na kukataa, hao ni mashahidi wa Kristo? Hao mashahidi wa nani? Ibilisi. Wale wanaozaa watoto na kuwatupa kwenye majalala, yeyote anayekataa uhai sio shahidi wa Kristo. Yeyote anayekataa uhai kama zawadi kutoka kwa Mungu, huyu sio shahidi wa Kristo. Kwa hiyo tunaalikwa kuwa mashahidi, tunaalikwa kuishi imani yetu, kuishuhudia imani yetu, kuitangaza imani yetu kwa ujasiri, bila kuona haya, bila kuona aibu.